Asante sana. Maridadi, maridadi, pozi atena pozi kibisha. Story ni moja hapa basi tena kabambe zaidi, na endapo bishi tunakuja kulianza picha retu stara kama hiyo picha kuchomoka kwa wana mada a studio za Limited Naresh Agaha wa Films. Kobishi ni stara moja tena rio kabambe zaidi. Wana Sanjay Kapoor, hii ni kampani la Mama Brothers kwa jina la Sanjay Kapoor, walihusika pia kukuandalia kwenye horror cinema. Inapo tunakuja kupata hapa basi, kuna mashindano yalikuwa yamekuja kuandaliwa ara zenye hizi na waziri mkuu wa usalama wa ndani, yani Minister of Internal Affairs and Security of Internal, alikuwa amekuja kuandaa mashindano ambayo atakuwa mashindano hapa basi bila shaka para ya kimataifa. Itakuwa ni mashindano baina ya timu mbili, timu moja kutoka upande wa Agra na timu ingine kutoka upande wa Muthurwa. Unaona, timu ya Muthurwa ndiyo hii, ama hii ni timu ya Agra.
जब ना
Hii sasa, hii ni timu ya Agra. Hawa ni wana Agra, yani Agra ni kijiji ama senta fulani. Hawa ni wana Agra.
तो
Sasa hapa basi wana Agra walikuwa gara zenye hizi, ndio hawa, na kuna jamaa fulani wao moja ambao bado hajafika na mashindano karibu kuanza, na unasikia na mashindano ambao wamesimamiwa hapa basi na Minister of Internal Security. Wakati huo huo, Minister of Internal Security ndiyo huyu sasa, ni wakati na kuingilia kwenda kupatiana zawadi. Kwa hivyo Minister of Internal Security alipigia hapa basi bila shaka pale brother. Unaona? Alipigia brother simu akamwambia kuna jamaa fulani ambaye anajulikana kama vile Jadesh Chandari. Jadesh Chandari hataki kumuunga mkono kwa kampeni ambazo zinakaribia. Kwa hivyo akamtuma hapa basi brother. Unaona? Akamtuma brother aenda kabonge na ule hapa basi bila shaka pale mwanasiasa kwa jina la Jadesh Chandri, ajue ni aje. Haya, hawa na wao timu ya Agra walianza kupigia rafiki yao ambao hajafika kwa haya mashindano, rafiki yao kwa jina la Pinto.
Pintu, तेरा फोन बज रहा है यार।
Sistake Pinto akaanza kumuita Pinto, simu yako inaitana. Pinto ndiye huyu, na hapa ni upande wa Agra, na Agra ni mbali sana na Muthurwa, itabidi utembee tembee kitambo ufike upande wa Muthurwa.
Pintu,
Pinto akapata Pinto hayuko, akaita babake na mamake.
पापा, पिंटू भाग गया।
Papa Pinto ni ali Eros International Presentation. Asante sana. Sasa Pinto ndiye huyu. Jina lake original basi ni Arjun Kapoor. Arjun Kapoor ndi jamana aribisha starring kwenye horror cinema Arjun Kapoor. Jina la cinema Pinto. Pinto amechomoka ndiye utakuja kupata pia Sonakshi Sinha kwenye horror cinema Maljor Barakat Paraya arusika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Na kisha ndiye huyu sasa hapa basi Arjun Kapoor Pinto, jina lake la horror cinema, na ambaye sasa anaelekea moja kwa moja hadi upande wa Muthurwa ili aweze akashindanie timu yake ya Agra. Cheko maneno, ili akashindanie hapa basi timu lake la Agra. Shasha kufika basi imeenda ndio hiyo. Oi. Sasa nayo timu ya Agra ndio hawa. Wabara ye. Wewe unajua vizuri watu wa Muthurwa venye wanakuaga. Alafu sasa tunakuja kushindana na wao na Pinto bado hajafika. Sasa hii mambo namna gani? Lakini Pinto mwenyewe ndio huyo shasha. Alikuja kudandia hapa basi lile basi na kwa upande wa juu stara kama hiyo Pinto ili aweze kufika upande wa Muthurwa.
किधर के इंतजार में
Sasa naye ndiye huyu mwanasiasa. Unaona? Jadesh Chandri. Jadesh Chandri ndiye huyu. Alikuja akafahamisha huu gaidi namna gani? Sikiza.
मैं रहा हूं, जा।
Sikiza Abdi. Uende uambie mdozi wako mimi siwezi jiunga na chama chake. Mimi nitajiunga na chama cha watu wa kukata. Chama yake nimekataa. Makosa. Amekataa atajiunga na chama cha yule waziri wa usalama wa ndani. Mwanzo huyu jamaa akimuunga, cheki, kampeni zimekaribia, na ndio sababu naona hapa basi mpaka huyu waziri wa usalama wa ndani anatengeneza mashindano. Kunaye sasa ripota wa raizo, ripota mtu fulani ambaye basi ni ripota. Sasa bradhake yule minister ni gaidi hatari, na pia yeye anataka kuwa hapa basi mwanasiasa. Jina lake ni Kajendra Singh. Kajendra Singh ndio huyo aliweka kiti kwa barabara. Kisha Kajendra Singh ni bradhake yule waziri wa usalama wa ndani, naye Jadesh Chandri ndiye huyu. Jadesh Chandri ni mtu ambaye ako na chama chake cha kisiasa.
तेरी भी हो ले। हाँ जी। हाँ, बड़े जलवे हैं तेरे।
Jadesh
अरे जलवे।
Gajendra Singh hapa basi alikuja akamuita akamwambia, baba rai, yani tunakwambia ujiunge na chama ya ODM unakataa. Kuna kisu walolo yaye. Aish, alidungwa kisu design kama hiyo, na kaambiwa bradhangu akikwambia ujiunge na mimi unajiunga na yeye faster. Toningo dongani yai, ukiambiwa ujiunge na sisi unajiunga faster. Juu alikataa kujiunga na kile chama ambacho basi ni chama ambacho kiko amejiunga nacho yule mwanasiasa, yule waziri wa usalama ndani. Sasa bradhake waziri wa usalama wa ndani alituma bradhake ni Uchade hapa basi bila shaka pale huyu Gajendra Singh. Gajendra Singh akamuua yule jamaa juu amekataa kujiunga na wao. Na timu ya Agra na timu ya Muthurwa walianzana. Cheki maneno. Timu ya Agra na timu ya Muthurwa walianzana. Ukiwekwa chini umeshindwa. Sasa timu ya Agra iko na pointi 7, Muthurwa iko na 24. Oi. Watu wa Muthurwa wanashangilia. Wololo yaye. Hao wanashindwa watafanya namna gani na walishakuja. Haya kabda kuja mtatabua Muthurwa. Lakini kidogo hivi moja kati ya wanatimu timu la Agra Arjun Kapoor anaweza kwa kuingilia sasa. Huyu mtu nasikiaga anakulaga ugali gunia mzima. Sasa watu wa Muthurwa walianza kuogopa. Timu ya Muthurwa ilianza kuogopa. Okay. Bas. Jamaa yetu akadai sasa yeye atawakilisha timu yake akiwa peke yake. Na hii mashindano inakuaga hapa katikati kuna laini. Ukivuka uende mpaka pande ile ingine, wewe unachukua pointi zote. Unaona? Na unasikia haya ni mashindano ambayo yamesimamiwa na waziri wa usalama wa ndani. Jamaa wetu akakula kiapo, akuwa Kimansuru, Arjun Kapoor. Unasikia waziri wa usalama wa ndani ndiye amesimamia hapa basi haya mashindano. Aka bas. Timu ya Agra. Agra ni kijiji chao na timu ya Muthurwa. Muthurwa ni hapa, huku sasa ni Muthurwa. Alright. Cheki maneno. Kaya do Muthurwa. Watu wa Muthurwa kujeni. Wololo yaye. Timu ya Muthurwa na timu ya Agra. Cheki maneno. Timu ya Muthurwa na timu ya Agra. Woyo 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 wololo ya ash. Cheki maneno. Rucha huyo weka na akivuka kuja pande ingine bas ni washindi. Akaruka kwanza hao hapa basi akawapita design kama hiyo, na kisha upande mwingine hapa basi sasa wakakimbia wote wakamkamata mwanzo, wakimrudisha nyuma, wamrudishe, wakimrudisha nyuma pahali ametoka hapa basi wamemshinda. Cheki maneno, wakimrudisha nyuma pahali ametoka wamemshinda, na amejitolea atashindana kuwa peke yake. Wololo yaye. Nao sasa watu wa Agra ni kumshangilia, we babarai babarai babarai, usikubali watu wa Muthurwa watu shide. Sasa naye anang'ang'ata, anang'ang'ana yani. Watu wa Muthurwa nao wamemkamata. Naye jamaa sasa cheki venye anasonga na wao sasa. Cheki maneno. Wololo yaye. Kamje timu ya Muthurwa imemkamata, lakini anasonga na wao stara kama hiyo. Mpaka waziri haamini. Cheki design anasonga na wao wololo inda. Muthurwa nini? Watu wa Muthurwa ni nini? Sasa kamje ya Muthurwa inashindwa. Mtu mmoja na tuko watu karibu 50. Na akigusa hii laini ameshinda. Achana na simu kwanza, wacha nione hii timu ya Muthurwa venye inafanyiwa. Aliinua mkono mwanzo. Sasa akiguza tu hapa chini hivi, akiguza chini kwa hiyo laini ameipuka mshindi. Cheki maneno. Aje ni Kapoor. Watu wa Muthurwa nao wanakamata mkono asiguze chini, lakini jamaa wetu aling'ang'ana. Aje ni Kapoor, jina lake rasmi Mapinto. Kidogo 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 kidogo, Santa Muthurwa wakawekwa kando na Agra wakashinda. We ulolo yaye, watu wa Muthurwa wakakasirika, bora tumeshindwa ni kanjo ya toma ni kanjo ni kanjo ni kanjo ha ni wiciri wa andu a kanjo. Walileta complain, watu wa Muthurwa waliteta, but all the same jamaa wetu na timu yake Agra wakashinda Muthurwa star kama hiyo, na Agra ikaepuka kuwa mshindi. Shakufahamisha basi Agra ni kile kijiji wametoka. Muthurwa ni hapo walikuwa wanashindania na timu yenye wameshinda ni timu ya Muthurwa. Kwa hivyo Agra ikaipuka basi washindi stara kama hiyo huko Tevar ataitwa Mharahora Cinema. Tevar taitwa Rahora Cinema. Huku tukuja kupata sistake ndiyo huyu. Sistake anajiongeresha. Wewe uko kwa kioo.
Unaweza nishinda kunyamba? Mimi naweza nyamba unyabo mnono.
किसना यो
Hauwezi nishinda. Punde si punde brother yake akaingia, ndio huyo Arjun Kapoor. We, tushasikia watu wanang'ang'ana kushindana. Yaani wewe seriously unakaa hivi unaona ile kitu unaweza shindana na mtu ni kunyamba. Ha?
फिर समय
Kamwambia nimetoka upande wa Muthurwa na nimeshinda. Nimetoka upande wa Muthurwa na nimeshinda.
नहीं, कम से कम मेरी इज्जत का तो ख्याल कर ले यार। गर्लफ्रेंड चल
Lakini sister yake Arjun Kapoor kuna shida moja ako nayo. Mwanzo anaambia Arjun Kapoor, Vavarai, uko karibu kufikisha miaka 30 na sijai kuona na girlfriend. Vavarai, kwani wewe unakuwa, kwani wewe haunaga makagari ama namna gani? Mwambie hapana, natafutaga manzi moja mrembo. Sawa sawa. Okay, huyo manzi mrembo ako wapi?
Shukla
Niambie huyo manzi una shida ukisema mrembo mrembo.
है?
Ako wapi? Lazima ukuwa na demu, huwezi kaa hivi bala. Ah, we enda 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 enda.
कल अखबार में फोटो आई।
Lazima upate demu. Okay, sawa. Sogua, sogua.
बंद करके जा।
Kila wakati nikikuletea demu nasema sijui huyo hatoshi mboga nini na kadhalika.
Shukla.
Wakati huo huo, kumbe walikuwa kwa gazeti. Mwanzo ukiwa umeshinda watu wa Muthurwa lazima uandikwe kwa gazeti. Juu watu wa Muthurwa ndio watu wanaogopwa sana. Wanaogopwa na Kaju, wanaogopwa na watu aina mbalimbali wanaogopa watu wa Muthurwa. Kwa hivyo ukishinda watu wa Muthurwa unaandikwa kwa magazeti. Kwa magazeti. Sasa hawa walipata wako kwa gazeti. Unaona? Walijipata kwa gazeti ya Nairobian. Kumbe brother yake jamaa wetu akitembea tembea alianza kuchokozwa. Cheki maneno.
जी।
Haya. Ni nini? Yaani sister ya jamaa wetu Arjun Kapoor anachokozwa. Kwa hivyo Arjun Kapoor aliita mabeshte wake, cheki. We manono kuja twende. Ah, wacha mimi kwanza nikula kule. Haya, sasa jamaa wetu akaona kuna mtu anachokoza sister yake. We! Eh? Nini ni uiguaga? Mimi ndio nasikiaga. Nini ni uiguaga jitagwo Kamande wa Kioi. Sasa jamaa anadanganyana, anadanganya ule dem. Ati ni kujitetea na hajui ni sister ya Arjun Kapoor. We, si utoke na mimi nijitetee. Eh? Toka hata si tujitetee bwana. Wewe umejitetea ya kutosha. Eh? Wewe unasikia jamaa venye anadanganyana, anadanganyana ati yeye ndiye Kamande wa Kioi. We, eh? Nani hakujui? Eh? Si wewe ndio unachomaga mahindi pale Ngara. Unadanganyana ati wewe ndiye Kamande wa Kioi. Haya, aisuru. Jamaa aliendelea kujitetea. Na hajui we ukidanganyana wewe ndiye Kamande wa Kioi, basi na mimi ndiye Gacathi wa Thuo. Habarai. Ukitaka kujitetea kwa dem, mwambie wewe ni nani, mwambie wewe unaitagwa Gichuhi Kimuhu na unachomaga mahindi pale Ngara. Eh? Si ndio? We, si wewe ndio unaitagwa Gichuhi Kimuhu, unachomaga mahindi pale Ngara. Nini? Wai, alinyongwa. Wacha nikuambie Vavarai. Eh? Huyo ni sistangu. Na siku ingine ukicheza na yeye nitakugonga ukataliwe na watu wenyu. Toningo, umesikia? Guy. Eh? Ha, ha. We hujui watu wengi, we hujui watu wengi wewe. Hujui watu wengi. Ati watu wengi. Sasa we ni watu wengi. Eh? We ni watu wengi. Eh?
खाते हैं।
Ni venye sina ubaya.
बात।
Others na kugonga ndevu na nywele zako zinaisha. Unakuwa kiparama sio na madevu. Unakuwa kipara emotional. Jua venye nimekugonga. Baada ya kucheza mziki waliamua kuelekea manyumbani. Kumbe ule besti alikuja akakuja na alienda akakuja na watu wengi. Ulisikia akisema ati jamaa wetu wajui watu wengi? Alienda akakuja na watu wengi. Kai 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 kai. He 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 he. Watu wote wa kwa Kiongo. Babarai. Kamjesha wa Kiongo. Hey. Hadi nikwambia hujui watu wengi. Sasa watu wengi kutoka kwa Kiongo ndio hawa. Haya. Hey. Jamaa.
Maito akacheki mikono yake. Kai! Mikono yangu tafadhali samea watu wa kwa Kiogo. Eh? Hebu angalia kama yule anakula miwa, ni mgonge asahau na miwa. Eh? Mimi naongea na mikono yangu. Haya. Mikono yangu inaniambia ati kuna mtu mwingine mrefu. Eh? Ate Johnny. Oh, John Materu. Mpaka yeye nitamgoka. Ai. No, no. Haya. John Materu. Huyo kwa katikati hata wewe nitakugoga. Ni mikono yangu naongea nayo. Hey, Karaja Muthugumi. Karaja Muthugumi. Karaja Muthugumi ni nani? Mikono yangu inasema nikutandike kuliko wale wengine. Otherwise, we Wakiogo woye. Watu wa Kiogo wakaamua kumvamia. Lakini sasa wanavamia nani? Arjun Kapoor. Arjun Kapoor ni nani? Huh? Kujani?
Kabaddi.
Watu wa kwa Kiogo, kwa Kiogo, kwa Kiogo. Kujeni, kujeni. Ah, kwanza John Materu. Nyinyi endelea toeni madaraba hapa. Bash. Jamaa watu wa kwa Kiogo waligongwa. Watu wa kwa Kiogo. Nyinyi ndio naambiwa watu wengi. Nyinyi ndio naambiwa watu wengi. We? Nyinyi ndio watu wengi. Hapana. Bavarai. Umetoka kwa Kiongo ukuje. He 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 he. Oh, John Materu akakuja na mti. Akamwekelea moja mbili tatu, jamaa wetu akajamu. Bash. Nyinyi weka mkono hapa, ndipo waliona sasa huyu jamani waya ya umeme brother. Kwa Kiongo, kwa Kiongo kitu gani? Mnatoka kwa Kiongo mnakuja kunipata hapa. Wasee nitawamaliza mimi. Mimi ni mnoma, mimi ni mbaya, mimi nitawamaliza wasee. Mimi ni mnoma. Wasee mimi nitawatambariza. Hao ndio watu wengi. Ha? Hao ndio watu wengi. Miss. Hawa ndio nilikuwa naambiwa watu wengi. Eh? Nyinyi ndio watu wengi. Basi kama nyinyi Oi, meligo. Kama nyinyi ndio watu wengi, kutafutwa watu wengine. Huyu na kisu wako serious. Haya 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 haya. Huyu amekuja na pasi ya makaa wololo yaye. Watu wa Kiogo ni fane. Unakuja na pasi, unakuja kupata nani na pasi? Eh? Kuja na baridi, ubebe baridi mfuko mzima ukuje nayo. Lakini kwanza wewe ulikuwa na pasi, wacha tukutoa kanyama kidogo. Mabeste wake jamaa wetu, we mchome saidongi, yani mchome manyungurus. Manyungurus ikachomolewa nyama, cheki. Manyungurus ikachomolewa nyama. Hawa na wao wakachukua mafuta moto. Mafuta moto. Hii mafuta inatengeneza zile vitu zinaitagwa nini? Chips mwitu. Chips mwitu ni zile chips za kutengenezwa kupikwa kule kwa barabara. Haya, sasa jamaa wetu anaona wamechukua mafuta moto. Mafuta moto ya kutengeneza chips mwitu. Rrrr, kidogo weka huyo kando. Mnakuja kupata nani? Mabeshte wake wanashangilia. Haya, oka oka oka, wewe si ndio umeleta watu wengi. Rrrr, kidogo makagare ikakamatwa makagare. Woi! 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 Tata kufi. Unakuja kulinitia watu wengi, unaletea nani watu wengi? Eh? Kuara kabisa. Siku ingine Hamsa Kebera Kenyatta. We! Kisha wekwa kando. Anaitwa Pinto ama ukipenda jina lake kamili Arjun Kapoor. Punde si punde Megu. Vijana kuona Megu, yani polisi walitoka mbio. Hamsa Kebera Kenyatta. Jamaa wetu akakamatwa. Wewe ni najifanya eh? Kwenyu ni wapi? Habari ya mwanamke, unajua hii kijana? Hii kijana ni kijana yako? Unajua ile tabia anafanya huko kwa barabara? Hii kijana nimepata akishikilia watu makagari. Anashika makagari ya mtu anavuruta ni kama anataka kungoa. Ah, mam, huyo jamaa alikuwa ameshindwa kukojoa. Oh, si unasikia alikuwa anasaidia mtu kukojoa? Si ndio, tumesikia. Bye. Kumbe hapa basi mkuu wa wanapolisi wa hichi kijiji ni babake jamaa wetu. Unaona mkuu wa kijiji, mkuu wa hichi kijiji basi wa wanapolisi yani SP hapa basi bila shaka pale ni Babake jamaa wetu Arjun Kapoor. Kwa hivyo sasa Arjun Kapoor alikuingilia hapa basi nyumbani, akakuja kusafu babake, na babake amekasirika. Mwanzo amekuwa akimuonya, anamwambia hata kama mimi ni mkuu wa wanapolisi, lazima uchunge. Mwanzo ukiendelea na hizi tabia, one of these days nitakuja kukukamata na nikuweke ndani. Nitakuweka ndani kijana. Lakini mamake anampenda. Kila siku mamake anamtetea. Kila siku mamake anamtetea. Naye sister yake anasema, "Daddy, uweke huyu mtu ndani ili nichukue bedroom yake."
एकदम
Daddy, hapana. Mimi nilikuwa nasaidia mtu kukojoa. Sasa mtu ameshindwa kukojoa, nitamfanyia namna gani?
अच्छी
Si masomo. Pesa zangu zote nimetoa nimeweka kwa account usome.
लेकिन टीचर ने अभी तक इनकी शक्ल
Hakuna kufaulu na faulu kwa masomo.
पड़ेगा।
Daddy, mimi nimeona mtu amesimama anajaribu kukojoa ameshindwa. Nikakuja nikashikilia makagari yake ili nimsaidie kukojoa, lakini wewe na wewe ukakuja na hawa watu wenyu. Hata watu ni polisi unaita watu? We, unasikia naita polisi watu? Mimi naendaga na watu. Si ndio ukakuja basi na hao Megu.
देख बेटा, तुझे जो भी काम करना
Pinto.
नहीं है।
Hiyo ni last warning. Nitakuweka ndani mimi. Najua mimi ni polisi.
ठीक है बाबा की कसम
Daddy, pole. Sitafanya hizo tabia mbaya tena. Nitakuwa nafanya tu tabia za kukufurahisha. Daddy, mweke ndani ili nichukue bedroom yake juu inakuwa kubwa. Niko serious. Wakati utaona nimekutia pingu, usiseme ati sikuwahi kupatia onyo.
कोई
Juu mimi nilikula kiapo, lazima nifanye kazi venye ambavyo kunafaa. Na sitakubali.
तो फिर इसका
Mimi nitafurahia ukiwekwa ndani, nitafurahia. Acha ujinga. Haya, hapa napo kuna wanaume wanatengeneza shimo kwa ukuta na makagari. Sasa hiyo wamekula bangi. We ni aje? Sema Jah Rastafari. Oh yeah man. Ganja must be legalized. Conquer the Babylon slice I know. Kumbe kuna kamanzi wanajioniara zenye wizi. Na sasa kale kamanzi kamefanywa cheki kama huyu ametengeneza we babarai.
फिर
Ameumiza ukuta kabisa na makagari. Sometimes wanaume wanakuwaga fani. Unamulika ukuta unatengeneza shimo kabisa na makagari juu ya kuona demu akuwa pande ile. Sasa jamaa wetu hawa ni wale mabeshte wake hapa basi jamaa wetu Arjun Kapoor. Wote wanaamini kamanzi kana kwa kamewanoki.
हमारी
Lakini akawaambia mimi najua huyo manzi. Arjun Kapoor akawaambia huyo manzi ni mimi anakuaga amenoki. Mkitaka kuamini nikiinama ataondoka. Kwa hivyo acheni kushinda mkitengeneza shimo kwa ukuta na makagari. Kwa hivyo kamanzi kalikasirika venye Arjun Kapoor aliondoka. We kai kameondoka. Ah, saa hiyo wasee wameharibikiwa.
अबे बे दूध के गिलास और पेटीकोट
Mimi nilikuwa nadhani huyo demu ni mimi amenoki.
तेरे नाम का करवा चौथ।
Kwa nini ikuwe ni wewe amekunoki? Nikamwambia Vavara ye. Unasikiaga mtu kama vile John Rambo, Arnold Schwarzenegger na Salman Khan, unawajua?
क्यों?
समझा। तूने रैम्बो का नाम सुना है?
हाँ,
terminator,
Arnold Subhash Nagar.
Salman भाई,
सलमान भाई को कौन नहीं जानता।
Ya Salman Khan nani amjui?
एक mixing
Akamwambia unaona hawa wote ukimix wanatoa mimi.
और जो ग्लास भर के मिल्क शेक बनता है ना, वो हूं मैं।
हाँ
Hawa wote ukichanganya ni mimi. Ah, ni Olimo, ni Olimo. Lakini alimwambia hapa basi that's why dem kama huyo hapa basi ameweza kuninoki. Lakini sasa jamaa yetu aliambiwa unajua nini? Muthurwa kuna harusi moja kali sana. We Vavarai, umesikia harusi kwa Muthurwa?
होगी ना
Lazima tuende upande wa Muthurwa harusi. We, dadi akisikia naenda pahali itakuwa lazima tutoke Agra tuende Muthurwa tukahudhuria hiyo harusi.
प्यार से
Lazima tuende Pintu.
सब मिलके बोलो।
अबे क्या बोले?
Hatuwezi ukakuacha, tutaendaje bila wewe bwana? Lazima tuende. Ala. Sasa jamaa wetu lazima achore plan venye ambavyo wataenda. Hebu tuchomoke ara zenye wizi tukuja kumpata yule hapa basi Home Minister. Home Minister aliweza kumuita hapa basi brother yake. Home Minister aliweza kumuita Gajendra Singh ambaye anakuwaga brother yake. Akaambia Gajendra Singh, wewe ni mwana siasa, wewe ni mtu ambaye unaogopewa sana. Licha na kuwa mimi ni Home Minister, yani Minister of Internal Affairs, haufai kuwa unaua watu.
Hebu angalia sasa kama huyu mwanahabari anaripoti story kuhusu wale watu umekuwa ukiua. Mwanzo Gajendra Singh ni muuaji. Na yeye badala ya kufanya campaign, manake anataka kuwa hapa basi mbunge. Yeye badala ya kufanya campaign, ukisimama kwa pahali ambapo anataka kusimama anakuua. Na ndio sababu uliona aliambiwa aende abonge na mtu fulani akamuua. Huku naye hapa basi Home Minister bado anaendelea kufanya campaign, wakiwa na brother yake. Lakini huyu reporter alikuja kumwambia Vavara, ye, inasemekana wewe ndio uliweza kumuua hapa basi Mahondri, uliweza kumuua yule mwanasiasa mwenye alikataa kujiunga na wewe. Watu kila pahali wanasema Jadesh Chaudhary wewe ndio uliweza kumuua. Kaambiwa sikiza, mwanaripota, edo kakunywe chai. Huyu ni ripota ambaye amekuwa akifanya uchunguzi, akichunguza story kuhusu hapa basi bila shaka pale huyu Home Ministry, Home Minister. Hata hivyo Home Minister alikuja basi bila shaka pale akamuita nani? Alikuja akamuita brother yake, akamuita hapa basi huyu brother yake ambaye anajulikana kama vile Gajendra Singh. Akaambia Gajendra Singh, huyo ripota amechunguza sana story zetu, lazima make sure hizo story hazitaweza kujulikana. Gajendra Singh ni mdedri, yeye akitumwa tu kwako anafikiria tu kukuua.
भाई साहब, भाई साहब चलो। भाई साहब
Alright, sasa alikuja kuitwa na Abdi ili wakamuue yule reporter. Alikuja kuitwa na Abdi. Alright.
भाई साहब।
Abdi alikuja akamuita, na kwa hivyo huyu jamaa anaufanyaga mauaji hadharani. Mwanzo anaogopewa mbaya mbovu na mpaka wanapolisi wanamuogopa. Mwanzo anasikia brother yake ndiye mkuu wa wanapolisi.
जी भाई साहब।
Alright. Ndiye waziri wa usalama wa ndani brother yake. Sasa hapa ndipo kwake, hapa basi kwa yule reporter. Lakini mlangoni kufunguliwa, Sonakshi Sinha ndiye alifungua.
हाँ जी।
Wakati alimuona Sonakshi Sinha akatokwa na wazimu, aka fall in love the stupid tree. Kai Abdi kira wa alishindwa hata na kuongea, yani amemnoki manzi mpaka akaanza kutoa sexy nose. Manzi akafunga mlango. Haya, kwena icio ni njuthĩrĩria. Watu wanakuja wanafungua mlango wanaanza kuchungulia na kisha wanaenda.
सुनिए।
Kumbe Sonakshi Sinha ni sistake yule reporter.
तानी
Haya. We, iko nini? Ndio huyu yule reporter.
लोग
Lakini Manzi akasema mimi nimepatana na ajuthĩrĩria. Yaani watu wa kuchungulia. Mwanzo wameniangalia, wakaniangalia kisha wakaenda. Na Manzi hana habari. Hicho ni kikosi cha kimajangili ambacho kilikuwa kimekuja kumuua brother yake. Manzi hakujua. Unaona? Manzi hakujua kuwa hao ni magaidi walikuwa wamekuja kuua brother yake. Hicho ni kitu ambacho Manzi hakujua. Lakini sasa all the same hapa basi bila shaka pale kawa ndivyo hivyo. Hapa basi Manzi akaenda kula msosi. Kumbe huyu Manzi imekuwa kila wakati anaambiwa awache hii kazi ya kucheza mziki, aelekee hapa basi upande wa United States of America. Mwanzo kuna anko yake anakuwaga kura upande wa United States of America, na kila siku siku nenda siku rudi hapa basi brother yake huyo reporter anamwambia fanya hivi, fanya poa, nenda United States of America. Mwanzo United States of America is a land of opportunity. Huenda basi pale ukaenda maisha yako yakuwe mzuri na kadhalika.
दूंगी
Lakini kila wakati Richard kwa huyu reporter anasisitiza sana sister yake, yani huyo Sonakshi Sinha aelekee hapa basi moja kwa moja upande wa United States of America.
देंगे। हया।
Lakini Manzi ameishi kukataa abadan kitano, siku nenda siku rudi. Alright, asante sana. Tukuje hapa basi kurudi upande mwingine. Mwanzo nasikia sasa yule reporter is wanted dead by Jadesh Singh, yule jangili Gajendra Singh yani. Gajendra Singh na yeye sasa amekuwa akimfuata hapa basi bila shaka pale sasa Sonakshi Sinha. Mwanzo alimnoki Sonakshi Sinha vibaya zaidi, na hajui atafanya namna gani. Mwanzo amemnoki manzi mbaya mbovu na anafaa kuua bradhake. Gajendra Singh anafaa kuua bradhake huyu manzi. Anajificha design kama hiyo, but amemnoki manzi kupindukia, hajui afanye nini. Huko brother yake anampigia simu, wewe, hiyo story ikiingia kwa magazeti itakuwa ni noma, hiyo story ikiingia kwa magazeti itakuwa ni noma. Sasa alikuja kuuliza Abdi. Mwanzo Abdi anakuwa mtu wa mkono, yani right hand man wake yule Minister of Internal Affairs, anakuwa right hand man wololo yaye huyu Abdi.
वही कौन सी
Sasa Abdi alikuja kumuuliza huyu gazeti tutafanya namna gani, lakini Gajendra Singh akadai Moyoni mwangu ninampenda Sonakshi Sinha. Upande mwingine nafaa kuua brother yake. Nitafanya nini? Abdi, nitafanya nini? Abdi alichora. Abdi akamwambia ni aje, fanya aje, umuoe huyu dem. Ukioa huyu dem utamwambia aambie brother yake asitoe ile story. As simple as that. Juu mtakuwa familia sasa, hawezi akatoa story yenyu juu nyinyi ni familia.
सही बोले।
Haya, Abdi nawe akili. Abdi unakuwaga na akili mingi sana wewe. Yes, ndio. Ungekuwa umeniambia hivyo kitambo. Sasa alichora plan. Akioa manzi, ile story haitatolewa mwanzo, watakuwa familia. Kwa hivyo aliamua sasa kuja kwa yule reporter ili amuombe hapa basi bila shaka pale Baraka aweze kumwachilia hapa basi dadake amuoe. Na kisha hatimaye akaamua kwanza hapa basi kabla hajaenda kwa reporter atakuja kwa manzi amwambie life yeye anataka kumuoa. Manzi anakuja kwa theater pale ambapo basi wanakujaga kucheza filamu, yani haraka kadhalika bishi kucheza mziki na kadhalika. Manzi wetu
आओ जाओ।
Hapa nipo nakuaga Sonakshi Sinha. Alright. Asante sana. Sasa Gajendra, we amka kubafa. Gajendra Singh anakuingilia. Manza kamwambia ni wewe ulikuwa umekuja kuchungulia kwetu. Ndio. Naweza keti? Ndio. Wa.
जी, मेरा नाम गजेंद्र सिंह है।
Sasa mrembo, nimekuja kukuomba uwe bibi yangu. Sijawahi penda mtu mwingine. Bado mimi ni virgin boy. Okay, hiyo ni hadithi mzuri. Tunaweza andika kwa gazeti.
आपका नाम?
Sio hivyo. Wewe hauna bwana, mimi sina bibi, mimi sijaipenda mtu mwingine na nimekupenda. Nataka kukuoa. Ate?
किसके रिश्ते की?
Kunioa?
जी आपके
Si ndio? Sasa unajua sitaki kubeat around the bush, niko straight forward. Nimekupenda, nataka kukuoa. Yaani hata hujanikatia, sijaingia box na unataka kunioa. Si ndio? Niko na pesa. Ninaogopewa. Niko na magaidi wengi. Mimi ni mwanasiasa. Bradhangu ni waziri wa usalama wa ndani. Babu yangu alikuwa na shamba kubwa sana. Baba yangu vile vile alikuwa na maploti mingi. Kwetu tunaitagwa wenye maploti. In fact, sisi tunakuwa nicknamed Itoga, matajiri.
की
Nakuwa baka na bunduki. Watu nataka kutoroka kwa ile theater.
Miss
Naona hakuna wanaume wengi kama mimi. Tafadhali kuwa bibi yangu. Sikudanganyi, mimi ni gaidi ndio, lakini tafadhali kuwa bibi yangu.
नहीं तो
Na kama hutaki kuwa bibi yangu uniue. Mambo ni mawili. Shoot me, kill me or marry me. Usiponiua umekubali kuwa bibi yangu. Basi umekataa kuniua. Kwa hivyo sasa wewe ni bibi yangu. Anza kujitayarisha, harusi nitatayarisha, nitakuja kwenyu, nitaona brother yako. Otherwise kuanzia leo hii sasa wewe umebukiwa na utakuwa bibi yangu. Otherwise nimefurahi sana kwa wewe kukubali. Nimesahau. Ukuwa kama mtu ambaye ataolewa na mimi, hufai kwenda na mkokoteni ama na tuktuk.
नहीं जा अच्छा
Kuanzia leo hii, hii gari ni yako. Nimekununulia hii, sitaki ati uendage na tuktuk. Ai, bibi ya nani? Lakini nisiwahi kuona na mwanaume yoyote. Sawa? Ndio hapo hapo hapo. Ama namna gani Abdi? Hapo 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 hapo. Otherwise bibi yangu chukua hiyo. Kuanzia leo hii harusi tunaanza kupanga. Manzi akashindwa. Umekuja hapa, hujanikatia, sijaingia box, umenunulia gari na tumeanza kupanga harusi na hata mimi sijakubali. Manzi aliwacha zile funguo. Tajiri wenye maploti matajiri, funguo zako ziko pale. Chukua, enda kwenye unaenda. Bye. Huyo amenipenda ni kujifanya najifanya, kama hanipendi angeniua. Wakati nilimwambia niue hakuniua, kwa hivyo amenipenda.
ये
Sasa anajipa moral. Ati Jumanzi hakumpiga risasi, yeye anaamini wamependana. Kwa hivyo yeye alikuja mbio mbio mpaka hapa basi bila shaka pale kwa ule reporter. Sasa reporter ni brother yake Sonakshi Sinha. Ni brother yake Sonakshi Sinha. Na ndiye ameandika story kuhusu wa magaidi na ako karibu kuitoa. Unaona, iliwa ripoti mrefu kuhusu watu kama mwanasiasa hivi ambao ni wafisadi na kadhalika. Uandikagi siku moja na unatoa. Lazima hapa basi ipelekwe auditor, lazima ifanyiwe nini ndio iweze kuchomolewa. Lazima mawakili waone, usije ukaandika kitu inafanya ustakiwe. Kwa hivyo bado anatayarisha ile habari. Sasa na yeye Gajendra Singh Alikuja kwa lile kampani la utangazaji wakiwa na Abdi. Akaanza kumuinamia yule ripota.
लो जी।
Tafadhali, nimekuja kuomba baraka. Naoa sistako.
वो सब तो ठीक है।
Akaweka hapo kando. Gajendra Singh. Ndio, mwenye mali, mwenye pesa, mwenye maploti, tajiri, baba yake alikuwa na shamba kubwa sana. Oh, kweli. Na brother yako ndio waziri wa usalama wa ndani, si ndio eh?
Billing.
Na babu yako alikuwa anapigania anataka kuwa president, si ndio eh? Na babu ya nyanya yako na yeye alikuwa makamu wa rais. Wewe ni mtu ambaye mtu akibishana na wewe anakufaga mysteriously. Hakuna mtu anachezaga na wewe. Ukitaka kusimama ubunge unasimama pahali pengine, je, ukisimama pahali ambapo wewe unasimama huyo mtu atauawa. Gajendra Singh, mtu mwenye pesa mingi sana na mtu ambaye amesuspektiwa kuua watu wengi sana. Gajendra Singh. Na sasa unataka kuoa sistangu. Wacha nikwambie, hautakuwa na nafasi ya kuoa kwa sababu wewe na brathako mko karibu kwenda jela. Chukua hii na usahau na kuoa sistangu. Ripoti yenu inatoka kesho. Wewe ni wewe Abdi we. Sasa huu sasa ndio nakuleta na tunataka kuja kuoa sistangu. Wewe ukifanya bibi yangu anikatae nitakuua. Kwa hivyo ukideal na mambo ya kesi yenye nakukabidhi, saa hiyo kuja tuongee mambo ya harusi, otherwise bye. Bye. Oh, nĩ kũirai. Ii? Reporter. Nĩ kũirai? Nĩma? Haya, haisuru. Sasa naye jamaa wetu alikuja akadanganyana. Akadanganyana ati wanaenda mazoezi. Elewa mamake anajua vizuri sana wanakuwa wanachezaga mchezo fulani. Kwa hivyo akadanganya mamake ati wanaenda mazoezi kule upande wa Muthurwa. Kwa hivyo akabarikiwa, akapatiwa mpaka pesa za kubeba na kadhalika. Na elewa sio hawaendi mchezo wowote, wanataka kuhudhuria harusi fulani. Alright. Basi, basi msichekacheke namna hiyo, mtafanya mamangu ajue ni kumdanganya na mdanganya. Nigiki kina olimu.
251 चढ़ा दियो।
Utu tu pesa ukimaliza mazoezi ununue hata kama ni glucose. Glucose ya tumia. Ule anakuaga na mdomo ni bangi. Madhe ule jamaa best yako anavutaga bangi. Okay, mufanye mazoezi vizuri na murudi nyumbani vizuri. Bye, tumeenda Muthurwa. Ndio hapa ni upande wa Agra. Kwa hivyo mara moja walichomoka upande wa Agra. Bye bye. Na sasa sister yake anajua hakuna kitu, hakuna mchezo iko. Sister yake anajua. Sister yake anajua wameenda mazoezi kule upande wa Muthurwa. Oh, kweli madhe umezeeka. Utakuwa unadanganywa namna hiyo. Utakuwa unadanganywa namna hiyo madhe. Haya, isuru. Alright. Sasa jamaa wetu alielekea moja kwa moja hadi upande kule hasa bila shaka paro upande wa Muthurwa. Wakati huo yule reporter na yeye ndiye huyo. Oi. Na nakuambia raia na watu wote wanaona hapa basi ni hawa magaidi wanatoka mbio. Mwanzo majangili wake Gajendra Singh wanaogopewa mbaya mbovu. Majangili wake Gajendra Singh wanaogopewa huku kwote. Kwa hivyo hapa basi watu wakiona ni wao, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Ripota maskini wa Mungu. Wacha aanze hapa basi bila shaka para kuomba usaidizi. Wacha aanze kuomba usaidizi kwa watu, lakini watu wakiona ni kikosi kigani kinamfuata hapa basi wanamwambia kwa heri Vavarai. Mwanzo kama ni hao umecheza na wao, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Oh, yeah. Hawa siwezi kusaidia. Katakato hadharani kwa barabara mchana, jua likiwa juu nani. Hadharani mchana tena jua likiwa juu. Aish, makusha anafanywa madharau kabisa, kupepetwa kimadharau na kumtisha ili iwe onyo. Aya! Mwagidu tu alitoroka kuona hichi kikosi cha kimagaidi, kuona ni hichi kikosi cha kimajangili, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Woye ya ripota maskini wa Mungu, woye yae walala yaye ashalala. Ripota atafanya nini maskini wa Mungu, wala atatenda nini? Anapepetwa unyama, anashambuliwa, anakatakatwa na wanamfanya madharau hadharani, ili iwe onyo kwake na kwa wengine wowote ambao wanaweza jaribu kucheza na kile kikosi cha kimagaidi. Alipata polisi. Hawa wananiua, hawa wananiua, hawa wananiua. Iko kitu gani kijana? Wanataka kukuua.
Wacha polisi waone ni hawa magaidi. Oh, hii ni ile mogora ile mtu mwizi. Kwanza wacha wana polisi wamuone hapa basi Gajendra Singh mwenyewe. Polisi kuona Gajendra Singh mwenyewe, hakuna polisi anaweza cheza na Gajendra Singh. Wewe ndio unataka kuoa sister yangu na unakuja kuniua. Kumbe wewe ni ile mogora eh? Wewe ndiye tunasikia unaiba mayai ya kuku ya wenyewe. Unaiba mayai na unaiba kuku yao eh? Uma maji wewe. Kumbe wewe ndio una tabia mbaya namna hiyo, wanakuja kusema nataka kuuawa. Tandikeni hiyo mwizi kabisa. Na sio mwizi, ni reporter woye yae. Sio mwizi, huyu ni Jeff Kuria. Maskini wa Mungu woye yae. Sasa anaitwa mwizi. Just imagine, anaitwa mwizi na sio mwizi, huyu sio mwizi. Lakini kwa sababu anataka kuandika story kuhusu hapa basi kikosi chake Gajendra Singh ambaye ni mwanasiasa na ambaye ni jangili moja hatari kubwa zaidi, na ambaye hapa basi kwanza amekataa kumpatia dadake. Alimwambia Vavarai, patwa moja katwa. Hoi. Eh? We, Jeff Kuria, sinasikiaga unataka kipindi naitwa Kuihuria. Ebu ihuria sasa. Haha, tutige ihuria. Hapa hakuna kujaza, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Oh, yeah. Jeff Kuria maskini wa Mungu alifanyiwa unyama. Cheki. Gajendra Singh akamwambia sisi ndio kusema huku, sisi ndio tunasemaga. Badala nipatie sister yako, unakuja kuandika story kunihusu. Ah? Alimkata mishipa kumaliza na akamwambia upende usipende, uwepo ukufe, sistako ninamuoa. Sistako atakuwa bibi yangu. Kifo chako ni onyo kwa familia lenyu lote. Nikitaka Sonakshi Sinha munanipatia fasta. Sitaki hadithi. Kisha sasa wale wale polisi ndio walikuja kuleta hadithi. Cheki. Hapa ni manyumbani kwa kina ila ripota, hapa ndio kwa kina Sonakshi Sinha. Tumekuja na kuleta fat news. Wakaona manzi. Tumekuja kusema sisi kama serikali tuko na hofu kwa sababu magaidi aina mbalimbali walishambulia brasa yenyu akakufa. Kulingana na sisi kama polisi, hii kitu tunafanya uchunguzi na mkono mrefu wa serikali, macho yanaona mbali ya serikali. Oh, yeah. Manzi alisirahi kupata habari ya venye ambavyo hapa basi bila shaka pale brother yake ameuawa. Ala, brother yake amedidishwa, brother yake ameuawa. Wololo yaye. Sasa hawa polisi walikuja kuhadithia ati venye ambavyo Manzi alifaint, lakini huyu jangili Gajendra Singh ako na stress, atampata aje Manzi? Wacha hadithi. Unaelezea venye ambavyo bibi yangu alikufa, eh? Unaelezea venye ambavyo dem yangu alifaint. Unaelezea venye ambavyo dem yangu alifaint. Unajua huyu ni dem ambaye ninataka kuoa, eh? Na unaelezea venye alifaint, eh? Unawezaje kuelezea venye dem yangu alifaint? Wale mkubwa, wale woye. Nakuomba tafadhali nipatie tu kitu kidogo lakini usinigonge. Nipatie tu kitu kidogo, nipatie kitu kidogo usinigonge. Unahadithia venye ambavyo demu yangu alifaint. Eh? Hiyo ni tabia gani? Eh? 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 Chupa. Rrrr, chupa. Patwa na ingine. Sitaki mtu anaongea chochote kuhusu huyo dem. That is my wife to be. Na lazima nimuoe hata kama ni nini. But all the same, yule reporter ni kuisha maneno.
हो सकता होगा।
Sonakshi Sinha anajua vizuri zaidi Gajendra Singh amefanya hicho kitendo, na ajabu ni kuwa hakuna kitu ambacho anaweza kafanya. Na sasa mbali na hivyo, hapa basi ako na stress ingine ambayo hapa basi ni stress ingine kubwa zaidi. Mwanzo licha na kuwa brother yake ameuawa, huyu gaidi anataka kumuoa, na hata nini itendeke, lazima atamuoa as long as Manzi ako hapa. Mwanzo watafanya nini kama brother yake ameuawa na hakuna kitu kinaweza kikafanywa? Ni nini ingine ambacho wanaweza wakafanya? Hamna lingine ambalo wanaweza wakafanya, ila hapa basi Manzi akubali kuolewa. Na Manzi hawezi akataka kuolewa na mtu kama huyo, gaidi, muuaji, mtu ambaye ameua watu wengi zaidi. Ni kitu ambacho hapa basi bila shaka pale Manzi hawezi akakubali. Unaona, ni kitu ambacho Manzi hawezi akakubali. Alright, harusi nayo hapa basi iliisha mwanzo. Hapa upande wa Muthurwa wa jamaa wetu walikuwa wamekuja hapa basi bila shaka pale harusi Kwa hivyo walihudhuria harusi, harusi basi ikafanywa na ikaisha. Baada ya harusi kuisha, basi wote walikuja kupumzika wakuwa walevi zaidi. Cheka maneno lolo yaye ya kuhudhuria training, lakini akawa amekuja kwa harusi. Wakati huo huo, kumbe sasa na hapa basi Sonakshi Sinha alikuja kufichwa na wazazi wake. Wazazi wake nyakati zikiwa ni za usiku usiku, wakamchukua Sonakshi Sinha wakampandisha hapa basi gari stara kama hiyo, ili aelekee moja kwa moja hapa basi hadi upande wa Muthurwa. Akifika Muthurwa achukue train ama basi limpeleke moja kwa moja hadi upande wa Delhi, kisha akiwa Delhi achukue ndege limpeleke United States of America. Hii ni kuhepa na hepa sasa, ili kumhepea Gajendra Singh manze wetu ni kumhepea hapa basi bila shaka para Gajendra Singh. Kwa hivyo babake akampandisha tuktuk, tuktuk inampeleka hapa basi mpaka upande wa Muthurwa. Akifika Muthurwa hapa basi bila shaka para achukue basi, basi limpeleke upande wa Delhi, Delhi achukue ndege limpeleke United States of America. Kumbe na yeye Gajendra Singh alipata habari kwamba na kuiti manzi hapa basi ako kwa stage anataka kuelekea upande wa Delhi. Hawa na wao baada ya kuhudhuria harusi, ndio walidanganyana, wamekuja basi mazoezi, wamekunywa pombe, kila mtu ni mlevi. Aja baba yetu asubuhi akadai, kila mtu anajua kwao, mimi nimerudi upande wa Agra, tutapatana upande wa Agra, mimi ni mlevi. Akahepa, akawacha wenzake wamelewa, cheki watu wamelala huku upande wa nje stara kama hiyo. Kumbe manzi naye ndio huyu anakuja kubuku basi la kumpeleka upande wa Delhi.
140 रुपए में लीजिए।
Thank you.
Punde si punde, Gajendra Singh,
कहाँ जा रहे थे?
unaenda wapi?
शादी होने वाली।
Hivi ndivyo mnawachaga mabwana zenyu. Tunafaa kufunga doa, tumeandaa harusi, twende nyumbani, twende.
हाँ जी।
Oh, mimi sitaki. Hutaki nini? Njoo, come on, come on. Oh, niwache. Unaambia nani? Sasa huku ni mudhuru wa mimi ndiye nasemaga. Unasikia? Na nikisema nataka kukuoa, ninakuoa. Hakuna Delhi unaenda. Come on, kuja. Alimkamata. Na hakuna mtu anaweza saidia manzi. Mwanzo sasa huku ndiko ambako gaidi anajulikana sana. Huku ndiko ambako gaidi anajulikana sana tena zaidi. Alimchukua na kuna kikosi cha kimagaidi na hakuna mtu asaidie. Wakati wa huo, naye jamaa wetu ndio yule wakati anataka kuchukua basi arudi upande wa Agra. Akaona kale kamanzi kamehandwa. Ai, akashindwa kwa nini huyu demu anahandwa na watu wamsaidii? We, toka, unaambia nani we? Eh? Unaambia nani wewe? Eh? Toka, toka bwana, unanijua? Jamaa wetu alijam. Tena kujua. Tega mayai kama unakokaga unatega mayai. Tega mayai. Hala? Manza akashindwa kwani huu ni nani haogopi? Punde si punde alisikia mlio wa marisasi. Gai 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 gai. Kariu kariu. Kwani nimechokoza na ndani ile dinga la yule gaidi. We, kwa nini nini? Akachukua ile dinga la yule amesikia mlio wa marisasi na anajua mlio wa marisasi ya barabara chezo. Wacha sasa majangili wake gaidi wa kuingilia. Mkubwa amenigonga na ananiambia nitege mayai. Ati utege mayai. Ah, makosha. Nao sasa jamaa wetu amejiingiza kwa taabu hajawahi ona shesha. Unachizi na Gajendra Singh. Kwanza wacha hivyo, anamwambia atege mayai. Sasa hapo hapa. Kai mnana witole aro ate areke itumbe. Mkubwa wetu anaambiwa atege mayai. Sasa majangili wote huko Muthurwa walitokwa na wazimu shesha. Ya kwanza, bibi ya mdozi wao ameibiwa. Ya pili, mdozi wao amegongwa. Ya tatu ni ya mwisho hapa basi mdozi wao ameambiwa atege mayai. Anatega mayai, atege mayai kwani yeye ni kuku. Makosha. Wololo yaye. Sasa cheko maneno mwanzo hapa basi magaido. We guy, wewe unatujua? Mimi siwajui. Utatujua basi. Jamaa wetu anamwambia yeye hawajui, lakini sasa alikuja kuona kweli amecheza. Guy, kwani wewe ni nani? Sasa anauliza Manze, kwani wewe ni nani? Anauliza Manze, kwani tumefanya nini? Kwa nini nina windu wa stara kama hii? Sasa mpaka anaona kama Manze ni Al-Shabaab. Anauliza Manze, kwani wewe ni Al-Shabaab? Mbona nina windu wa namna hii? Genge na sio jangili moja, ni genge raki majangili, majangili wake, majangili, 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 majongoro wake Gajendra Singh shasha. Cheko maneno. Majangili wake Gajendra Singh wanamfuata mbaya mbovu, na huku hakuna mtu anaweza akakusaidia. Mwanzo Gajendra Singh na hatari kubwa. Wawa salala kai. Sasa jamaa wetu ameshtuka. Pinto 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 Arjun Kapoor ameshtuka, wala la hajawahi windwa design kama hii maishani mwake. Na ako upande wa Muthurwa, ako upande wa Muthurwa na kwao ni Agra. Wololo yaye mbio mbio, majangili wameitwa wote. We, kwani unafanyaga kazi gani eh?
Kwani unafanyaga kazi gani? Mimi sijai windwa stara kama hii. Niambie ni nini hawa watu wanataka bana? Kwani wewe ni demu wa aina gani? Kaye daga weshe. Sasa jamaa yetu hajui wanaulizana nini. Kanyaga mabrek. Waka huyo kando. Santa. Tunaulizana nini na hawa watu? Tunaulizana nini na hawa watu?
तो पिंटू शादी पे आया।
Pintu Pintu, nilidanganya mamangu nimekuja mazoezi. Sasa ninawindwa kama mwizi. Ninawindwa kama mwizi huku upande wa Muthurwa. Chunga marasasi. Gonga hilo dinga. Ruweka kando. Wala la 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 la. Washalala. Anawindwa kama mwizi huko upande wa Muthurwa. Jamaa we kaidusu, niambie kwani wewe ni nani? Niambie wewe ni mwizi, unaibaga wapi na umeiba nini? Dinga round ka lose control. Wacha nikwambie wewe ndugu hii. Mtu ananilazimisha anioe na mimi sitaki. Sasa nilikuwa naenda Delhi nichukue ndege niende United States, na huyu mtu ameua brother yangu yule reporter. Hiyo ndio ukweli, si mimi ni mwizi ama mimi mtu ananitaka cha nguvu na mimi simutaki, na ameua brother yangu anataka kunioa na mimi simupendi. Pinto, jamaa yetu alianza kujiongelesha. Alianza kujiongelesha sasa. Kijana ya mamake.
Gajendra
Mimi.
Mathura का गुंडा,
Mimi Pinto.
तो Pintu
Pinto kijana mamake.
आगरे का लौंडा।
Gajendra Singh, gaidi mkubwa huku Muthurwa, na saa hii tuko Muthurwa. Wananiwinda. Na huyu dem hampendi. Lazima nisaidie huyu dem. We,
आपको भागना है,
nitakupeleka Delhi.
सही लौंडे से टकराइए।
Upande ndege uende US. Naitwa Pinto.
Myself Pintu.
Myself Pinto. Mimi naitwa Pinto. Kidogo hivi akiwa amecheki design kama hii, kona kusalimia manze akaona gaidi. Kona gaidi dondi. Kimataifa. Asante. Maridadi. Majangili umeshafika tayari, lakini amepromise manze kwamba na kweli lazima atampeleka upande wa Delhi. Lazima manze aweze kupanda ndege kwa upande wa Delhi na kisha manze aweze kuelekea upande wa United States of America. Kwa hivyo sasa ni yeye na manze bampa to bampa. Sasa amejua kila kitu. Elewa jamaa wetu hapa basi Arjun Kapoor hakuwa anajua wanaulizana nini, lakini sasa ameshajua kila kitu in black and white, ameshajua kila kitu shasha. Hawa ni majangili wake Gajendra Singh. Jangili namba ni wazimu, jangili namba ni tisho, na sasa anajua wanamtaka huyu manzi. Mwanzo for the first time kwa maisha yake Gajendra Singh ameweza kufall in love na anamtaka huyu manzi. Naye sasa jamaa wetu huyu soko za Muthurwa pata moja, chukua mwingine. Wewe unaharibu soko yetu. Unaambia nani? Unaambia nani? Eh? Ni nani unaambia? Sura hii. Ukaba mwana wake twende tusembe. We, wololo yaye. Anagoga mtu. Si ndio kwani mmekuja kubeberezwa? Wewe, watu wakiona ni magaidi wagani wanafunga milango fasta fasta. Watu wakiona ni kikosi kigani wanafunga milango. Majangili. Arjun Kapoor. Kichwa. Uwi. Mutwe, mutwe, mutwe. Na bado magaidi wakakuja wengi. We, ingia kwa hiyo nyumba na waambie mwenyewe atokee kwa dirisha atoroke kabla sijamkuta. Wewe umeambiwa utoroke kabla hujakutwa. Mwenye nyumba akatoroka na manze akafungiwa. Bas. Aka. Nyinyi ndio kama jeshi ya Muthurwa. Eh? Leo hii na wagonga, mnahama Muthurwa, mnaenda kukaa Marigiti. Sawa? Ki tukabatulira kuria Gikomba. Aliwanza. Leo na wagonga, mnahama Muthurwa, mnatorokea Gikomba. Toningo. Eh? Unasikia? Kama jeshi ya Muthurwa inaonwa wa kama jeshi ya Muthurwa inaonwa wa woi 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 kai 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 kai. Kiangai mimi leo nasimamia kule Gikomba. Nani amekuzuia? Eh? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia usiende saa hii saa hii? Why? Wengine ndio hawa. Kujeni. Kujeni. Kadamotini.
Kamatwa wote kupita naona technique moja hapa kwa jina na spear kuwarusha, kisha kamjeshi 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 ya Muthurwa kuonwa wo mbaya mbovu, kamjeshi ya Muthurwa kuonwa wo mbaya mbovu. Kimani Kitako Kimani Ihenya, Kimani Ihenya, Kimani Ihenya, Kimani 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 wekerwa elbow, wekwa kando, akaingia kwa nyumba ya wenyewe. Karaja mutu, Karaja mutu. Haya ya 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 ya. Itagwo Kinyanjui mutwe, Kinyanjui mutwe, okabawe Kinyanjui mutwe, Kinyanjui mutwe, pata dundi Kinyanjui mutwe, akale wateke au Kinyanjui mutwe. Walikuja na bunduki. Kade guoko ni joru. Huyo jamaa mkono ni hatari bana, leteni mabunduki. Fasta fasta, chukua manzara kisha kutamburuka. Sasa mpaka Gajendra Singh mwenyewe ameitwa. Ameambiwa hapa kuna mtu amekuja kuwa gwasha kumera, yani mtu ambaye ni hatari kubwa. Kwa hivyo Gajendra Singh mwenyewe ameshakaweza kwa kuingia kikosi cha kimagaidi wengi zaidi na this time bazara shaka pana patu mpaka na bunduki shasha. Kujani na bunduki. Huyo jamaa mkono ni mdedri. Gajendra Singh ameitwa. Akaambiwa sasa hapa huyu jamaa pengine tumuwinde na bunduki, mwanzo mkono na tugonga kama darama Zahara ruya. Na amesema atatugonga tuhame huku Muthurwa sisi wote twende upande wa Gikomba. Hiyo mchezo hatutaki. La, cheka maneno. Sasa kumbe alitoroka akakuja huku upande wa juu na akona kamba. Manza namuuliza Kai, unataka tujinyonge? Hapana, acha nikuonyeshe. Kumbe Gajendra Singh alikuingilia yeye mwenyewe. Mwanzo kama kuna kitu ambacho Gajendra Singh anataka, anamtaka huyu manzi. Gajendra Singh mwenyewe shasha. Nataka bibi. Huyo ni bibi yangu. Jamaa yetu akafungulia manze kamba kwa tumbo design kama hiyo. Kisha Gajendra Singh mwenyewe shasha. Watu washanyang'anywa vitu. Mtu akanyang'anywa simu, mtu akanyang'anywa kitu kama vile tuseme wheelbarrow yake, leta bunduki. Mtu akanyang'anywa kitu kama vile nywele yake. Kuna watu washanyang'anywa mapua, lakini mimi siwezi nikanyang'anywa bibi, nimekataa. Live and cash. Alikuja na bunduki. Arjun Kapoor ndiye huyu. Arjun Kapoor. Pole sweetheart. Akamrusha manze. Cheki. Manze hako anajua kamba ni ya nini. Sasa majangili wanashtuka zaidi kwanza hapa basi ule Gajendra Singh. Wewe bibi ya mkubwa akashikilia. Kawaambia sikizeni. Muweke mabunduki chini ama niangushe huyu manze agonge kichwa. Toka! Uone ni bibi yangu karibu aangushwe. Sitaki mchezo. Muweke mabunduki chini ama niangushe huyu dem juu mimi simjui. Huyu dem mimi sina haja na yeye, nitamwangusha aanguke, aanguke agonge chini akufe. Kwa hivyo nataka mtu mmoja aokote bunduki zenyu zote. Na ninachoka, na venye ninachoka ndivyo nitaangusha huyu dem. Haraka. Nimechoka. Wewe kifade oi, chukueni hii mabunduki haraka haraka. Mtu mmoja aokote hizo bunduki na mfanye haraka haraka juu venye ninachoka ndivyo ambavyo huyu demu anakaribia kukufa. Faster. Mfanye haraka. Mabunduki zote zikaokotwa mpaka Gajendra Singh. Kisha utupe, tupa hizo bunduki. Tupa haraka ama. Jangili akatupa zote. Kisha kila mtu atoe suruali. Kai, we baka mdojo atatoa suruali kweli hapa? Nitaangusha huyu dem na hesabu moja mpaka sufuri. Kwa hivyo nikumaanisha sitahesabu kitu. 0. Goja goja wewe. Haya. Mimi sihesabugi ati 1 2 3, mimi nahesabugi moja mpaka sufuri na naanza na moja. Kwa hivyo kila mtu afungue mshipi na atoe suruali. Kai. Anataka kuimagine mdozi wetu atatoa suruali atuonesha makagale. Kila mtu akateremsha uruwaru. Cheki walitangulia na mdozi wao. Ah, umekataa. Nyinyi mnagojea nini? Mnangoja nini? Haraka kila mtu akatoa uruwaru. Sasa kwanza Gajendra Singh hajaiona aibu stare kama hiyo. Akiwa hapa basi kisha jamaa akateremsha manzi pole pole na akaambia Gajendra Singh, jua unacheza na nani? Unaweza kuwa gaidi mnoma hapa mtaani, lakini mimi ugaidi wako ni kuota. Unasikia? Manza shafika chini. Bye bye. Fikiria sana. Kisha jamaa wetu kuruka. Kwanza kitambo wachukue suruali wavae na wafunge mshipi. Jamaa wetu ameshachomoka. Ulolo yaye. Wa, ashachomoka. Akachukua manzi cheki ya maneno na kisha kutamburuka shasha. Munene munene munene. Jamaa ameenda, jamaa ameenda, jamaa ameenda. Jamaa ameenda. Gajendra Singh haamini. Mimi multimillionaire Mdozi wa wadozi, ninatoa suruali. Mpaka brother yake akapigiwa simu. Gajendra Singh, mimi ninatoa suruali mbele ya watu wangu wa kazi. Abdi, mkubwa, vaa suruali. Sitaivaa suruali. Sasa mpaka waziri aliitwa mbio mbio. Mwanzo brother waziri ndio huyu, waziri wa usalama wa ndani. Wa alikuingilia brother hana na amekataa kuvaa suruali na viatu, ndio hizi amekataa. Agikarano hii atia we atakaa namna gani bila suruali? Sasa alikuingilia mbio mbio. We kibru, vaa suruali bwana. Ni aibu sana mtu kama wewe mbunge ukikaa bila viatu na suruali.
पता है। चल दफ्तर चल।
Vaa suruali tafadhali.
उस ठोले
Na nyinyi nataka muambie polisi wafunge tauni yote ya Muthurwa, hakuna gari itatoka Muthurwa kama huyo demu hajapatikana. Vaa suruali bradhangu, tafadhali. Ni aibu ukikaa bila suruali. Nitavaa hiyo suruali nikipata huyo demu. Sivai suruali, nitavaa suruali huyo demu akiwa mikononi mwangu. Wakati utajua pahali aliko, uniletee suruali. Otherwise I will never kuharukia muvuto. Sitawahi valia suruali. Okay. Amekataa. Ataishi na underwear mpaka wakati atampata Sonakshi Sinha. Cheki hasira. Nakomea. Nakomea. Na mia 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 mia. Nagomea. Hasira sasa. Pabishana markikina rabishana picha reto. Teval. Mwisho mwisho. Akibishina wako mansurekta. Tio Ranking DJ. Ranking Afro. Amigos Bay. Indian Guru.